Tuko na mpango mzuri ya kuteremsha bei ya unga, ya mafuta na ya kila kitu. Si mumeumia na bei ya kila kitu? Tukiingia, kazi yetu ya kwanza ni kuteremsha bei ya vyakula. Kazi ya pili ni kuteremsha bei ya mbolea kutoka 6,800 mpaka 2,500. Alafu watu ya Ewaso, turudishie nyinyi masomo isiyo malipo tuliwachiwa na Mwai Kibaki. Kuanzia Januari, kazi yako ni kuzaa mtoto na kulea, serikali itasomesha mtoto. Tumesikilizana? Kwa kutoka hapo tuko na mambo ya kadi ya NHIF. Mambo kama hii bill tunaambiwa hapa. Wale wanalipa 500 tupunguzie mpaka 300. Wale akina mama hapa Ewaso na wazee hawezi ya kulipa watalipiwa na serikali. Hiyo ukienda hospitali unatibiwa, unaenda nyumbani bila malipo. Tumekubaliana? Tumekubaliana? So majirani wangu, mtaniunga mkono? Mtaniunga mkono? Kura yote hapa mtapatia mimi na William Ruto? Eh? Mimi nataka nirudi hapa nikiwa deputy president. Itafanyika, itafanyika. Mtanikaribisha nikiwa hapa deputy president? Eh? Na mimi hupenda sana kukaa na wananchi. So mimi nitakuwa mtu hapa hapa. Hapa tutakaa na wazee jioni, tunakula gumzo. Si ndio? Alafu tunaita vijana, tunaongea mambo ya vijana. Si ndio? Tukipata nafasi, chukua vijana 10 tunaweka polisi. Si ndio? Tukipata jeshi tunaweka, si ndio? Tukipata walimu tunaweka. Sio ndio mambo ya ujirani? Si ndio ujirani? So hiki kitu saa 10 mtachelewa. Hapana, mtachelewa. Unajua hii vita tuko na adui wawili. Adui wa kwanza ni shetani, na tumeambiwa anaamka saa 10. Lazima tuamke masaa 2 kabla shetani kuamka asichanganye sisi. Mtaamka saa 8. Yule mwingine ni mzee ya kitendawili, mzee ya kulala. Tunataka tupige kura, akiamka akute kura imeisha. Sianaamka saa 5. Akiamka aulize wapi William Ruto, aambiwe ako State House. Na mimi niko wapi? Huyo mzee yuko Bondo. Mambo ya mzee imeisha, haijaisha. Sasa hata hatuna ubaya. Hii mzee nyinyi mkiangalia vile anaendelea, ni kuchanganyikiwa ama ni uzee? Eh? Ama ni zote mbili? Uzee pamoja na kuchanganyikiwa. Kama hawezi simama dakika 90, Kenya atawezana naye? Eh? Si mzee aende nyumbani apumzike. Akule mali yake polepole. Tutafutie ile pesa ya wazee ile ya kila mwezi 2,000. Tunahakikisha karibia wawili wamepata bila kuchelewa. Si ndio watu wa Ewaso? Mtatuunga mkono nikirudi kusalimia William Ruto? Eh? Na siku moja nilete hapa tukule nyama. Nilete hapa baada ya uchaguzi, ndio akuje hapa kama rais. Naomba nyinyi mabishops wetu na wananchi muendelee kutuombea na kuombea nchi yetu, na mjitokeze bila kuchelewa, tupige kura na mtusaidie na watu wetu. Niko na salamu ya Katoo Ole Metito, mumepokea? Mmepokea? Nimemtuma huko Loitoktok, ananingojea, anapanga mkutano. Naomba kura yake ya Katoo Ole Metito ya gavana, mtampatia? Huyo ni gavana wetu wa bottom up. Tuko na senator anaitwa Ole Seki wa chama cha UDA. Naombea yeye kura yake, mtampatia? Na tuko na huyu mama wetu Lea, si ni mtoto hapa nyumbani? Si ni mtoto hapa nyumbani? Sasa huyu hata yuko kura ya kuomba, si yuko tayari? Mtamshikilia? Na huyu Ole Sunkuyia huyu mtamshikilia? Mtashikilia? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Anatosha atoshi? Huyu Ole Sunkuyia ni rafiki yangu, na ningetaka mnisaidie arudi tena, ndio nikiwa naibu wa rais tusaidiane na yeye, nikiwa ninatuma yeye hapo ananiletea ripoti yenu, kwa sababu tayari tunajuana. Msiniletee mtu mpya, mletee huyo Ole Sunkuyia. Mtanipatia? Wacha nione kura ya Ole Sunkuyia iko wapi. Basi mimi nimeshukuru sana. Nitakuja saa hiyo, sina haraka. Nitakuja nikiwa deputy president. Siwezi kosa ng'ombe mbili tatu tunakula pamoja.
Ndio